Ukisoma Biblia utaona neno la Mungu linasema kwamba miongoni mwa wanafunzi wa Yesu walikuwemo wavuvi. Kwa mfano, Petro alikuwa ni mvuvi na wengine walikuwa wavuvi. Katika timu ile Yesu aliyokuwa nayo na wavuvi walikuwemo. Na Biblia haituambii viwango vyao vya elimu vilikuwaje, lakini Biblia inatuambia kwamba walikuwa wavuvi. Iko hivi, Mungu anapochagua huwa anachagua kile ambacho yeye anataka. Mungu anachagua kile ambacho anataka, si kile ambacho wanadamu wanataka. Ila Mungu anachagua kile ambacho anataka yeye. Kwa hiyo isije ikatokea ukajidharau, isije ikatokea ukajiona una thamani. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Yesu alipochagua wavuvi, haina maana kwamba hawakuweko matajiri, hawakuweko wasomi, walikuweko. Lakini alichagua wavuvi wawe wanafunzi wake na akawaita mitume. Na wakafanyika kuwa watu wakuu. Hivyo ndivyo Mungu anavyochagua. Sasa usije ukajidharau, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Haijalishi kiwango chako cha elimu ni kikoje. Haijalishi unafanya kazi yenye mshahara mdogo kiasi gani. Haijalishi unafanya kazi ya chini kiasi gani. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu, ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Maana yake Yesu alitolewa kwa ajili ya ukombozi wa watu wote bila kujali hadhi zao, bila kujali viwango vyao vya elimu. Yesu alitolewa ili afanyike ukombozi kwa watu wote. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Sasa basi, nikwambie jambo hili. Kama haujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpokee sasa. Mungu anakupenda na wewe ni wa thamani kubwa sana kwake. Mpokee Yesu maishani mwako. Fanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa umepata kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Nikwambie kimoja ambacho utakuwa umepata unapomwamini Yesu. Utakuwa umepata uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake umepata uhakika hata kama utakufa, lakini utapata nafasi ya kukaa pamoja na Mungu milele. Utakuwa umeepuka adhabu ya milele ambayo ni jehanamu, ziwa liwakalo moto na kiberiti.